إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ndugu zangu wa Kiislamu, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na utukufu wake alionao alistahiki kuheshimiwa heshima ya hali ya juu na viumbe vyake, kiasi cha kwamba asipatikane kiumbe hata mmoja kumtovukia adabu Mola wake Tabaraka wa Taala. Na kama kulikuwa kuna viumbe ambavyo vinaweza kujidai angalau kidogo kuweza kutovuka adabu kwa nafasi ndogo sana ya kumtovukia adabu Mungu Muumba, kama kungelikuwa kuna nafasi hiyo, basi vilistahiki viumbe vikubwa vikubwa alivyoviumba Allah vifanye hayo, sio kiumbe dhaifu katika viumbe alivyoviumba Allah ndiyo kisimame kifanye kosa kubwa sana la kumtukana na kumvunjia heshima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah Tabaraka wa Ta'ala, wama qadarullaha haqqa qadri, na bado viumbe hawakumheshimu Mwenyezi Mungu Mola wao Tabaraka wa Ta'ala haki ya kumheshimu kwake, bado kabisa viumbe hawakumheshimu Mola wao. Isitoshe, sio kwamba hawakufikia katika level ya kumheshimu tu, bali hufika wakati baadhi ya viumbe kumtovukia adabu, hasa wao hawafiki kumheshimu Mwenyezi Mungu kwa yale anayostahiki kuheshimiwa na kumshukuru kwa yale anayostahiki kushukuriwa, bali hufika kumvunjia adabu baadhi ya viumbe. Hufika kusemaje baadhi ya viumbe? Anasema Allah Tabaraka wa Taala, waqalat alyahudu Uzairun ibn Allahi waqalat an-nasara al-masih ibn Allah. Pahala hapa ni pahala penye upeo mkubwa sana wa watu kumtukana Mola wao Tabaraka wa Taala. Kuna magurupu haya mawili ya viumbe yalifika kusema huko nyuma katika zama zilizopita. Moja ni gurupu la Mayahudi na la pili ni gurupu la Manasara. Walisemaje? Waqalat alyahudu Uzairun ibn Allah, walisema Mayahudi Uzair, kuna bwana mmoja alikuwa katika waja wema katika zama hizo, wakasema huyu kwa makarama haya alionayo, huyu ni mtoto wa Mwenyezi Mungu huyu. Waqalat an-nasara, na wakasema manasara vile vile, almasihu binullah, Nabii Isa vile vile kwa namna alivyokuja duniani na yale miujiza Mwenyezi Mungu aliyompa Nabii Isa aliyekuwa anaifanya duniani, wakasema vile vile huyu ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Pahala hapa ni pahala pakubwa sana, patusi kubwa mno la kutukanwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anaivunja hoja hii kwa viumbe wake kwa sampuli mbalimbali za maneno, na analeta aya za aina tofauti tofauti kuonyesha uzito wa jambo hili. Lakini imekuwa ni jambo la kusherehekewa, Ni jambo la kuwekewa Eid, ni sherehe ya kujirudia mwaka hadi mwaka, kusherehekea sherehe ya kuzaliwa mtoto wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Al-An'am, anasema badi'u samawati wal ardi, yeye Mwenyezi Mungu muumba huyo ambaye watu wanatovuka adabu kufika kusema ana mtoto, anasema amevumbua mbingu na ardhi. Hebu kwanza watu watulize akili zao vizuri. Haya mambo aliyoyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, badiu as-samawati wal ardi, yeye ndiye aliyevumbua. Kuvumbua maana yake ni kutengeneza kitu pasi na umbo fulani ambalo kulikopia pahala fulani. Yeye ndo kavumbua kisha kaumba. Badiu samawati wal ardh, hajawahi kukopia pahala. Sasa anasema kama Mwenyezi Mungu amefanya jambo kubwa kama hilo, hivi anaweza Mungu huyu kufanya jambo la mchezo, kutafuta kijimtoto? Kwani iko siku Mwenyezi Mungu atazeeka, ahitajie madaraka yake ayashike mtu fulani, au kwamba ahitajie kumpeleka fulani mwanawe kwenda kusuluhisha ugomvi baina yake na fulani? Hakuna hilo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema anna yakunu lahu waladun, vipi Mwenyezi Mungu atakuwa na mtoto? Walam takun lahu sahibatun, wala yeye hakuwahi kuwa na mke. Ebu watu watulize akili. Unapohukumu na kusema Mwenyezi Mungu ana mtoto, hii inalazimisha kuonyesha udhaifu wa yule mwenye mtoto. Kwanza alihitajia kufanya jambo la kimatamanio ili ampate mtoto yule. Pili, yaonyesha si mkamilifu, anahitaji mtoto ili aje amsaidie katika siku za mbele. Huu ni upungufu mkubwa sana kwa yule ambaye anaegemezewa utoto. Avue nguo kwanza, akae uchi pahala, afanye jambo hivyo, kisha baadaye ndo ategemee kupata mtoto. Anna yakunu lahu waladun, vipi Mwenyezi Mungu atakuwa na mtoto? Walam takun lahu sahibatun, wala haikuwahi kutokea Mwenyezi Mungu kuwa na mke. Wa khalaqa kulla shay'in, naye Mwenyezi Mungu ndiye ameumba kila kitu. Wa huwa bikulli shay'in alim, naye juu ya kila kitu au kwa kila kitu ndo mjuzi, anajua habari zote. Dhalikumullahu rabbukum, anasema huyo ndiye Allah Mola wenu mwenye uwezo mkubwa kufikia kuweza kuvumbua na kuumba mbingu na ardhi, na akaweza kusimamisha mbingu pasi na nguzo yoyote inayoonekana, na akajisifu kwa kusema inna Allaha yumsiku samawati wal ardha an tazula, hakika yeye ndiye ambaye anazuia mbingu na ardhi zisiondoke, zisifanye vishindo. Wala inzalata, na kama siku moja ataziachia kidogo zifanye vishindo kidogo tu, aziachie Mwenyezi Mungu. In amsakahuma min ahadin min ba'dihi, nani ambaye atakuwa na uwezo wa kuzuia mbingu na ardhi zisiharibu ulimwengu wote? Sasa huyo aliyevumbua viumbe vikubwa kama hivyo, akasimamisha nguzo mbingu saba zote pasi na nguzo, na anajisifu kwa hilo kwenye kitabu chake, anasema rafaa samawati bighairi amadin tarawnaha, yeye ndiye aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo mnayoiona yoyote. Dhalikumullahu rabbukum, anajisifu kwa kusema huyo ndiye Allah Mola wenu, la ilaha illahu, hakuna nyinyi mwabudiwa mwingine mnastahili kumwabudia isipokuwa yeye. Khaliqu kulli shay'in, yeye ndiye muumbaji wa kila kitu. Fa'buduhu, basi muabudieni yeye peke yake. Wa huwa ala kulli shay'in wakilun, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kila kitu ndiye wakili na msimamizi wake vile vile. Ndugu zangu, katika aya hii wanasema wanawavyuoni rahimahumullahu ta'ala, hapa Mwenyezi Mungu anatengeneza picha kwa viumbe vyake juu ya kukataa uwepo wa uwezekano wa Mwenyezi Mungu kuwa na mtoto. Itoshe kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba viumbe vikubwa vikubwa. Lau kama Mwenyezi Mungu alistahiki kutengeneza kijimtoto kiwe ni kimtoto chake, basi alistahiki kuchagua vile viumbe vyake vikubwa vikubwa, kwa sababu Huyu ambaye anaambiwa ni mtoto wa Mungu, Mwenyezi Mungu anamsifu kwa kusema wa khuliqal insanu dhaifa, binadamu ameumbwa katika umbile dhaifu zaidi. Sasa hebu ziangaliwe zile mbingu na ardhi. Kwa mfano, kama ilistahiki Mwenyezi Mungu awe na mtoto, kweli ilistahiki aambiwe kimtoto chake ndo hichi kibinadamu? Viumbe vingapi vikubwa vikubwa kaviumba Mwenyezi Mungu? Kwa nini asitafute jidubwana moja kubwa sana akasema huyu ndo mwanangu? Mwanangu huyu ana maguvu, maguvu ambayo hakuna kiumbe chochote kitastahiki kupambana na mwanangu mie. Kwa nini kiwe kibinadamu basi? Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake kitukufu, a antum ashaddu khalqan amis samaa, hivi nyinyi ndo mna maumbile makubwa zaidi, maumbile mazito, maumbile yenye nguvu, au mbingu banaha alizozijenga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mbona adabu zimekuwa ndogo? Nyie ndo kusema Mungu ana mtoto katika binadamu? Oh, a antum ashaddu khalqa, hivi nyinyi mmekuwa na umbile madhubuti kubwa zaidi, amisamau, au mbingu banaha, hizo mbingu Mwenyezi Mungu yeye ndiye aliyezijenga na ukubwa wake wote. Rafaa samkaha, akaliinua juu lile umbile la mbingu, fasawaha, akaliweka sawa sawa. Wa aghtasha lailaha, na akafanya mambo makubwa kiasi cha kuwa akauweka akatiakiza kwenye usiku wake, wa akhraja duhaha, na mchana wake akaufanya uwe na mwangaza, watu watafute maisha. Wal ardha ba'da dhalika dahaha, na hii ardhi baada ya kuumbwa mbingu ndiyo ikatandikwa ardhi hii. Ikiwa tunafahamu ardhi ndiyo iliumbwa kwanza kabla ya kuumbwa mbingu, lakini baada ya kuumbwa mbingu ndiyo ardhi ikatandikwa hivi unavyoiona. Swali la kujiuliza, wakati ardhi ishaumbwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin. Baada ya kusema kwamba ameumba ardhi kwa siku mbili, mbele huko ndiyo anasema thumma stawa ila as-samai wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi itiya taw'an au karha qalata ataina ta'i'in. Hapa katika sura hii anaeleza kwamba kwanza siku mbili zimetumika kuumba ardhi. Baada ya kuumbwa ardhi ndo zikaumbwa mbingu. Baada ya kuumbwa mbingu ndiyo ardhi inatandikwa. Swali la msingi, kabla ya kutandikwa ardhi ndo lishaumbwa nyangarika lote ili unaloliona ulimwengu mzima, lilikuwa limehifadhiwa pahala gani? Pahala ambapo kaa hapa kwanza tuumbe mbingu ikae sawa sawa. Baada ya kuumbwa mbingu, wal ardha ba'da dhalika dahaha, ndipo ardhi ikatandikwa hapo. Hapa ni pahala pa kutuliza kichwa sana. Mnyangarika kama huu, dubwana kubwa kama hili, pamepita mambo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amtaka kwanza kiumbe mwanadamu kabla kufika kutovuka adabu kusema Mwenyezi Mungu ana mtoto. Angalia, kuna viumbe vikubwa kuliko wewe. Vipi Mwenyezi Mungu achague mtoto katika wanadamu wakati kuna minyangarika mikubwa kama hiyo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitakatifu, anasema la khalqu samawati wal ard akbar min khalqi nnas walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Wallahi, anaapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uumbaji wa kuumba mbingu na ardhi lilikuwa ni jambo moja kubwa sana, min khalqi nnasi, kuliko kuumbwa watu. Viumbe vikubwa kama hivi, viumbe vikubwa kama hivi ambavyo Mungu aliyeumba anasema uumbaji wa kuumba vitu hivi ulikuwa ni uumbaji mkubwa kuliko kuumbwa watu. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Hapa zinasifiwa zilivyoumbwa mbingu na ardhi. Haya, hebu tizama anavyosifiwa alivyoumbwa binadamu. Mwenyezi Mungu anasema ma khalqukum wala ba'thukum illa kanafsin wahida. Subhanallah, halikuwa jambo la kuumbwa viumbe wote, mimi, wewe, wa mwanzo wa mwisho, kuumbwa kwetu sote sisi na kufufuliwa sote sisi. Mwenyezi Mungu anasema wepesi wa kufanya hivyo ni kama nimeumba nafsi moja tu. Yaani ule wepesi wake, viumbe wote duniani, simple kabisa, uzito wake ni kama kuumba nafsi moja, na kuwafufua wote uzito wake ni sawa sawa na kufufua nafsi moja. Huku ndiko kuumbwa kwa binadamu.
Ama kuumbwa kwa mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu anasema akbar, ni jambo kubwa zaidi min khalqi nnas, kuliko kuumbwa hawa watu. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawalijui hilo. Sasa hatari inapozidi kuwa pakubwa, huyu kiumbe mdogo dhaifu aliyeumbwa kwa udhaifu kama huu amekuja kutovuka adabu, kumtovukia adabu Mungu muumba kwamba yeye ana mtoto, tena mtoto wenyewe ni katika gurupu la viumbe dhaifu. Tizama uzito wa maneno haya, tizama uzito wa maneno haya. Hivi viumbe vikubwa vikubwa vinavyosifiwa kwamba vilivyoumbwa ilikuwa ni jambo kubwa zaidi, viumbe hivyo vinatetemeka, vinataka kupasuka, vinataka kuvunjika kwa utovu wa adabu anaofanya kiumbe huyu mdogo kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtoto. Anasemaje? Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, waqalu ittakhadha arrahmanu walada. Hawa wakaja wakasema Mwenyezi Mungu kajifanyia mtoto. Laqad ji'tum shay'an idda, wallahi mmeleta jambo baya sana, wallahi mmeleta jambo zito sana, jambo la kusema Mwenyezi Mungu ana mtoto, jambo sila maskhara kabisa kabisa, ni utovu wa adabu wa hali ya juu, utovu wa adabu wa hali ya juu. Laqad ji'tum shay'an idda. Sasa basi uzito wake, takadu samawatu, zinakaribia mbingu, zile mbingu ambazo Mungu anasema a antum ashaddu khalqan am sama, zile mbingu zile, takadu samawatu, zinakaribia mbingu, yatafattarna minhu, kupasuka pasuka. Kwa maneno hayo Mungu ana mtoto, kisha iwekwe tarehe maalum Disemba 25, yaani kesho Disemba tarehe 25 iwe ni siku ya kiulimwengu ya kusherehekea kuzaliwa mtoto wa Mwenyezi Mungu. Du, pala pazito sana. Lau kama Mwenyezi Mungu angeondosha hijabu dakika mbili tu tukaziona mbingu zilivyo zinakaribia kupasuka pasuka. Wa tanshaqu al-ardh, na ardhi inakaribia kuchanika chanika. Wa takhiru aljibalu hadda, na majabali yanakaribia kuporomoka moja kwa moja, yavurugike, yasagike sagike yote. Kosa ni nini mpaka viumbe vikubwa kama hivyo vifikie kuvurugika na kusagika sagika kama hivyo? Andau lirrahmani walada, ni pale viumbe waliposema Mwenyezi Mungu ana mtoto. Wama yambaghi lirrahmani, wallahi haielekei wala haipasi kwa Mwenyezi Mungu an yattakhidha walada, kujifanyia mtoto. Mtoto wa nini Mwenyezi Mungu? In kullu man fi samawati wal ardi, hakuna yoyote katika walioko mbinguni na ardhini, illa ati rrahmani abda, isipokuwa atakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu akiwa ni mtumishi tu. Wote, hakuna malaika wala binadamu wala majini wala ndege wala nani wala nani, vyote vikifika mbele ya Mwenyezi Mungu ni watumishi wa Mwenyezi Mungu, hakuna yoyote hapo. Illa ati rrahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda, Mwenyezi Mungu amewadhibiti wote na anajua idadi ya viumbe vyote. Sisimizi duniani wako wangapi? Wangapi washazaliwa? Wangapi watazaliwa? Binadamu, malaika, wangapi? Nani nani? Wote wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, na wote watakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama mmoja baada ya mmoja. Hakuna huyu ana brother na nation, mimi nina ushemegi naye, mimi nina ujomba naye, mimi babangu. Kila mmoja atakwenda mbele ya Mola wake akiwa ni mtumwa na anakwenda na nafsi yake peke yake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, Na kuhusieni vile vile kwa mara ya pili kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo nastahiki kwanza kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hilo. Ndugu zangu Waislamu, leo ni tarehe 24 ya mwezi wa Disemba mwaka 2021. Imekuwa ni system za kiulimwengu, imekuwa ni system za kiulimwengu. Zinapofika tarehe kama za leo kuamkia kesho, mambo ulimwenguni huwa yanabadilika. Ulimwengu unatangaza kwamba tarehe 25 na kuendelea mpaka kufika mwaka mpya, hapa ni siku za holiday, hapa ni pahala ambapo watu watakuwa wasifanye kazi hapa. Nini tatizo mpaka kufika huko? Ni kwamba tunasherehekea kuzaliwa mtoto wa Mungu. Haya mambo asili yake yasiyokuwa Waislamu. Hakuna tatizo kuwa hivyo, jambo linakuwa na hatari ndogo. Hatari inakuwa kubwa zaidi kupatikana Muislamu kutilia nguvu mambo haya. Hapa sasa ndipo pahala pa kumwaga chozi la damu, kwamba mpaka ifikie wakati wasiokuwa Waislamu watoke katika miji yao wende katika miji ya Waislamu wakaseme tunakwenda pahala fulani, pahala huku tutakwenda kusherehekea vizuri. Wapi mnakuja? Wanakuja Zanzibar. Zanzibar ipi? Zanzibar inayosifiwa ina asilimia 99 Waislamu. Eti huku ndo waje washerehekee vizuri, sherehe zitafanafana vizuri, mambo maeneo ya starehe yanajaa watu, alimradi panapambwa vizuri. Oh, imefikia hivi sasa watu watoke kwenye miji isiyokuwa ya Kiislamu, kwenye makafiri wengi, waje washerehekee sherehe za kikafiri za kumkasirisha Mwenyezi Mungu kiasi cha kwamba mbingu zinataka kupasuka, ardhi inataka kupasuka, milima inataka kuvurugika. Yanakuja yanatiliwa nguvu na Waislamu wenyewe, wawatoe mabinti zao wawapeleke katika viwanja vya sherehe, wawapambe vizuri, eti twendeni leo Forodhani kutakuwa kuna watu wengi leo. Kwa nini unafanya hivi ndugu yangu Muislamu wewe? Kwa nini hutetemeki moyo wako wewe? Huoni kwamba kuna uwezekano Mwenyezi Mungu akaliambia bahari mara moja, inuka pale Forodhani, hebu wakumbe wote waondoke hawa. Hapa pametajwa mbingu, pametajwa ardhi, pametajwa na milima, lakini tuelewane, walillahi junudu samawati wal ardh. Mwenyezi Mungu ana majeshi yake ya mbinguni na ardhini. Hata bahari vile vile ni jeshi lake. Bahari ndiyo iliyotumika kumwangamiza Firaun, bahari ndiyo iliyotumika kuuangamiza ulimwengu wakati wa Nabii Nuh. Bahari inaweza kufanya mambo makubwa. Huku kwenye fukwe za bahari panafanyika ufiski mkubwa, watu hawana wasiwasi kwamba linaweza kutokea jambo hapa. Imekuwa hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ndogo sana katika vifua vyetu sisi. Sasa hatari inakuja. Mwenyezi Mungu mtukufu katika kitabu chake, kila unapokata pori unamkuta anaitanabahisha hii hali, bwana sina mtoto mie, sina mtoto mie, sina mtoto mie. Anasema tabaraka wa taala, mattakhadha Allahu min walad, Mwenyezi Mungu hajawahi kujifanyia mtoto. Wama kana ma'ahu min ilah, wala hakuwahi kuwa na Mungu mwingine anayefanya naye kazi pamoja. Mambo haya mawili yapime vizuri katika akili zako. Kama hakuna uwezekano wa kuwepo Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu kushirikana katika madaraka, hivyo hivyo hakuna asilimia ya uwezekano Mwenyezi Mungu kuwa na mtoto. Mattakhadha Allahu min walad wama kana ma'ahu min ilah, Mwenyezi Mungu hakuwahi kuwa na mtoto wala hakuwahi na kuwa na Mungu mwingine mfano wake wakashirikiana katika mambo. Idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa, anasema lau kama kungelikuwa kuna Mungu mwingine, basi kila Mungu angetaka kuchukua kiumbe chake. Bwana huyu nimemuumba mimi, usimshughulikie, kwa nini bughudhi? Wala ala ba'dhuhum ala ba'd, na kama kungelikuwa kuna miungu miwili, basi mmoja angetumia mabavu kwa mwingine. Mimi nataka kutoa jua sasa hivi, we kwa nini unataka kutoa usiku?
Mimi nataka mvua sasa hivi, we kwa nini unafanya hivi? Miungu inagombana, hawa viumbe vyangu hawa usiwafanye kitu, na huyu anasema hawa viumbe vyangu. La dhahaba kullu ilahin bima khalaqa, kila Mungu angetaka kuondokana chake alichokiumba. Wala ala ba'dhum ala ba'dhin, na wangelifanyia jeuri baadhi yao kwa wengine. Mungu anakataa, haiwezekani kuwa hivyo, hakuna upuuzi huo, hakuna mchezo huo. Na katika baadhi ya aya Mwenyezi Mungu anasema lau arada Allahu an yattakhidha walada. Sikiza maneno haya, lau angelitaka Mwenyezi Mungu kufanya mtoto, lau arada Allahu an yattakhidha waladan lastafa mimma yakhluqu ma yasha, angelichagua katika viumbe vyake vyote kile akitakacho, na akili ya kibinadamu itahukumu, angelitafuta nyangarika kubwa zaidi, sio kibinadamu hichi. Haya maneno yote yamo kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu anajaribu kuzivuta akili za watu, bwana, haiwezekani kwa mtindo huu, haiwezekani kwa mtindo huu. Anaeleza maelezo mbalimbali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na watu kilichowachanganya, huyu mbona kaja duniani hana baba, baba yake atakuwa nani huyu? Baba yake bila shaka atakuwa Mungu mwenyewe. Wameona nani duniani mwanamke akazaa bila ya baba, yani bila ya mume? Na huyo Mariamu mwenyewe alipotekezewa na malaika kubashiriwa kwamba atapata mtoto, ye mwenyewe kajenga hoja, anna yakunu li waladun, vipi mimi nitapata mtoto? Vipi mimi nitapata mtoto wala mimi hakunigusa mwanamume yoyote, wala akubaghia, wala mimi sijawahi kuwa mwanamke mwasherati na tembea tembea na sijawahi kuguswa mimi na mwanamume yoyote, vipi nitapata mtoto? Hapa kidogo pakaumiza vichwa vya watu. Huyu mtoto wa Mungu, huyu mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu huyu. Hilo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halijengewi hoja. Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu idha qadha amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Ma kana lillahi an yattakhidha min walad. Bado narudia tena, hizi ni aya tofauti tofauti. Haiwi wala haiwezekani Mwenyezi Mungu afanye mtoto kwake yeye. Subhana, ametakasika na udhaifu kama huo. Sasa kama hoja amezaliwa bila ya baba, Mwenyezi Mungu anajibu anasema, idha qadha amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu akilitaka jambo huwa analiambia tu kuwa linakuwa. Imewezekana kuwepo kiumbe bila ya baba bila ya mama, kapatikana kiumbe. Mungu tukamwambia kuwa Adam, amekuwa Adam tayari, bila ya baba bila ya mama, bila ya manii yoyote aliyofanya kazi kwa upande wa baba na mama, kimepatikana kiumbe. Sio hapo tu, amepatikana Hawa mke wake Adam, mama yetu sote ulimwengu mzima, amepatikana bila ya mama. Adam yuko pembezoni, amekaa ametulizana. Mwanamke Hawa anaumbwa kutokana na ubavu wa Adam. Hapa ndo pahala penye mambo mazito. Kama watu walitakiwa kufikiria hivyo, akili za kibinadamu zizunguke, ilikuwa huku, huyu katoka ubavuni. Umeona nani akazaa ubavuni? Si bora huyu kaja duniani, mama yake kawa na mimba, baada ya kuwa na mimba, wakati wa kuzaa kapata uchungu na katoka kule kule wanakotoka viumbe wote. Si bora hivyo? Hili jambo la kibinadamu, mimba, baada ya mimba uchungu, baada ya uchungu ndo kuzaa tena, anatokea huko. Kuna wengine wametoka kwenye ubavu. Ndio maana anasema idha liskushughulisheni kwamba huyu kaja duniani bila baba, ndo maamuzi yake. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Mwenyezi Mungu haulizwi kutokana na anachokifanya. Kwa nini huyu kaja duniani hana baba? Kwa nini huyu katoka ubavuni? Kwa nini huyu hivi? Hayo yote kwa Mwenyezi Mungu sawa sawa. Kama fanya hivyo kwa hikma zake, na anaeleza katika kitabu chake malengo ya kumtoa Isa mwana wa Maryam hivi duniani. Walinaj'alahu ayatan linnas, na ili tumfanye yeye kuwa ni alama kwa watu. Wa amran minna wa kana amran maqdiya, au kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba huyu Isa mwana wa Maryam pamoja na mama yake tumewafanya kuwa ni alama ulimwenguni, na ni fitna kubwa, wametahiniwa baadhi ya viumbe, na fitna hii imezagaa, ndugu zangu wa Kiislamu. Sasa hatari Itakuwa ndogo pale watakapokuwa wanayakuza haya matusi ya kumvunjia heshima Allah subhanahu wa ta'ala wasiokuwa Waislamu. Hatari kweli ipo, lakini ni ndogo pale ambapo mimi na wewe tutashiriki kwa namna yoyote ile kuonyesha kwamba sasa kuna Idi ulimwenguni ya Krismasi, watu wanapelekeana vyakula huku na huku, na mimi nina fulani na fulani. Kwa hiyo kuna ishara za kuonyesha kwamba hii ni Idi. Idi yenyewe ipi? Ya kumtukana Allah kwamba ana mtoto na Muislamu akashiriki. Hapo ndo pahala panapokuwa pakubwa zaidi hapo. Ndugu zangu wa Kiislamu, khutba haitoshi kufafanua yote haya, lakini itoshe kuwa siku ya kesho tarehe 25 ni Disemba 25. Disemba 25 ni siku moja ya hatari ulimwenguni, na hizo siku zinazofuatia mpaka kufika mwaka mpya hapo, haya masiku yote ni masiku machafu ulimwenguni. Panaweza kutokea lolote katika mabalaa kwa hasira za Mwenyezi Mungu. Ni subra tu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala subra ya hali ya juu, lakini ulimwengu mzima kipindi hicho unamkasirisha, kumkasirisha ambako subhanallah hakuna mfano wake. Sasa Muislamu asishiriki kwa namna yoyote. Kama alikuwa na tabia ya kuwapeleka watoto wake sijui Forodhani, sijui wapi, sijui Kariakoo, zuia kwa kipindi hichi bila sababu yote, ambie hamwendi, ili mradi pasipatikane ishara ya kuonyesha hii ni sikukuu. Tena katika miji yetu, miji ambayo inasifiwa pana Uislamu, eti imekuwa leo ndo ulimwengu unatangaza, vyombo vya kiulimwengu vikubwa vikubwa vinarekodi, vinarembea ulimwenguni. Zanzibar palikuwa na shamra shamra katika siku za Krismasi, pakafanywe hivi na hivi na hivi. Ndugu zangu, wataawanu ala albirri wattaqwa. Mwenyezi Mungu amesema tusaidizane katika mambo ya wema na uchamungu, wala taawanu ala alithmi wal udwan, wala watu wasisaidiane katika mambo ya madhambi na uadui. Na haya ni katika mambo ya madhambi na uadui, na hii ni tanbihi kwa nyinyi mliopo hapa na wale watakaosikia sauti hii katika Waislamu, watu wazinduke. Hizi siku hazituhusu sisi, tuziache zipite kama zilivyo, na wasiokuwa Waislamu vile vile wazizindue akili zao. Huu ni mtihani mkubwa shetani amewavika nao, lazima wazifikirie nafsi zao, wazipime nafsi zao, kisha wachukue maamuzi. Hapo walipo wako pahala pa sawasawa. Inastahiki kwa kiumbe kama yeye binadamu kumtukana Mwenyezi Mungu kwa tusi kama hilo, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtoto, akilifikiria hilo kiumbe huenda kidogo likamletea natija katika maisha yake ya dunia na akhera. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.